Sasa hivi ni kawaida katika maeneo tofauti tofauti, hata ngazi kule za kwenye halmashauri yetu, watu kutozwa kodi, kutozwa tozo ama ushuru usiohusiana ama usiolingana ama usio na uwiano wote na huduma inayotolewa na tozo ile waliotozwa. Ni kawaida tu watu kutozwa zimamoto, alafu gari la zimamoto hata alipo kwenye wilaya hii. Tozwa takataka, hata gari la takataka halipo. Ni lazima kutoza kodi na iwianishwe na huduma inayotoka ili wananchi wale wajue kodi yao inafanya kazi gani. Pana utitiri, bado pana utitiri wa tozo pamoja na kodi. Ukienda kwa wakulima wa korosho, watu wamejianzishia viwakala, vimamlaka. Mkulima mmoja anatozwa vimakato zaidi ya 11, halafu hivyo havihusiani na kumboreshea uzalishaji wake. Na ukienda kwenye halmashauri na kwenyewe ipo hiyo ya kuwaondolea utulivu wa watu kufanya kazi kwa sababu ya utitiri wa watu wanaomiminika na mamlaka zinazomiminika kwenda kukusanya. Akitoka waosha anakwenda watakataka, akitoka watakataka anakwenda wazimamoto, akitoka wazimamoto anakuja mtu siku nzima yuko bize kupokea watu. Tunakwenda kubadilisha, ijulikane huyo mtu analipa kitu gani kuhusu kugawana, wakajue wanaogawana. Kuweka mazingira mazuri ya yeyote anayetaka kuikuza sekta binafsi yetu. Hata upendeleo, yule mkubwa ambaye ana mradi mkubwa akitaka kuwekeza anapewa likizo ya miaka 10 ya kulipa kodi, likizo ya kulipa kodi, eti atulie, apate utulivu wa kulipa kodi. Halafu anayeanzisha saluni, kijana anayeanzisha saluni akipata jengo tu bado anapakapaka rangi, nyundo ya kodi imeshafika. Jambo lingine, usimamizi wa rasilimali za taifa letu. Jambo la kwanza kwenye usimamizi wa rasilimali zetu itakuwa ni jambo la rushwa. Rushwa hupofusha macho ya wenye akili. Rushwa hurudisha nyuma maendeleo. Sifa kubwa moja ya rushwa, inapindisha ukweli na inawanyima haki maskini. Sasa mazingira yaliyopo mpaka sasa, awamu zote zimejitahidi sana kujenga taasisi katika kupigana na vita hiyo ya rushwa. Kila wilaya kuna ofisi za TAKUKURU, mnajua kote mnakotoka. Sasa awamu ya tano tunakwenda hatua nyingine kuhakikisha kwamba yeyote anayepatikana na vitendo hivyo anachukuliwa hatua haraka na jambo hilo linakuwa fundisho. Tutakwenda kuitaja rushwa kama janga maalum na ushughulikiaji wa kesi zake ushughulikiwe kama jambo maalum. Kwa utaratibu wa sasa kuna mlolongo mrefu mpaka kujulikana jambo hilo na ukweli wake kujulikana. Kwa hiyo kila mtu anakadiria madhara anayoweza kuyapata kama atafanya vitendo vya rushwa.